Naam, e bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba Dudu Baya ameamua awajie juu watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya. Kwanza kabisa ameanza na TID and then baada ya hapo akaanza kutoboa siri kuhusiana na baadhi ya watu ambao yeye ndo amewatafutia kazi Dar es Salaam. So kwa kifupi ni kwamba kuna interview ambayo amefanya TID, kama vile kwa namna moja au nyingine amemsema vibaya Dudu Baya, Dudu Baya amemind na moja kwa moja akaruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na amezungumza mambo mengi sana mazito.
TID juzi juzi umenitukana na nishawahi kuambia Watanzania nikiwa juu kama kipindi kile cha Konki 2018 alinitukana, Kiuchifa alinitukana, TID alinitukana, sababu mnatumwa. Nikipotea kama wakati wote naumwa, mlikuwa kimya. Sasa hivi tena niko juu, ni nyinyi wale wale. Chidi Benz alinitukana East Africa TV na radio, Kiuchifa akanitukana, na wewe this time umenitukana. Mnashindana na Mwenyezi Mungu. TID nikwambia kitu kimoja, mimi wakati najulikana Afrika Mashariki na Kati, wewe ulikuwa ndani kwa mamako unyamani unakula ugali wa bure, na ukishiba huo ugali ndio unaanza kukatika katika hivi kama Michael Jackson. Na wasanii tulioifanya Bongo Flava ijulikane Afrika Mashariki na Kati ni watatu, mimi, AY na Mr Nice. Wasanii wote wa hip hop, na mimi nilikuwa mwana hip hop, AY mwana hip hop, tulikuwa hatujulikani hizo nchi, sababu hizo nchi hazipendi mziki wa hip hop, wanapenda mziki wa kuchezeka. Ndio mimi 2004 baada ya kutoka Nairobi ndo nikatoa Ntentemente, Simkamzizi na Kupenda Mpenzi, ndo zikafuata zingine. AY naye ndo akatoa ngoma za kuchezeka, Mr Nice naye ngoma za kuchezeka, ndo tukaivusha Bongo Flava Afrika Mashariki na Kati. Sisi wana hip hop wote hawa wote wa zamani, iwe Professor Jay, Mwana FA, Afande Sele, akina Sugu, hawajulikani huko, lakini mimi sigewagi hayo maua sababu ya maadui. Jealousy is a disease. Mtapambana sana. Mimi ni mpambanaji na ni mbabe wa vita, na ndio maana bado nipo. Na Madika jitusu sana kuniweka tarehe 10 mwezi wa 7 Mlimani City kwenye show. Nitawaonyesha show, nitawaonyesha show. Alafu naambizana eti nikifa TID nizike, Dudu basi nizike. Nani ana shida ya kuja kuzika viumbwa vizee? Nyinyi ni viumbwa vizee, wewe na Mr. Nani ana shida ya kuja kuzika viumbwa vizee? You better watch your back. This is Mambas 24. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. Mimi ndio msanii.
Yeah, so baada ya hapo ni kwamba Dudu Baya bwana akaruka tena kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na jinsi ambavyo yeye ameonyesha sapoti kwa watu wengi sana katika industry ya entertainment kwa ujumla hapa Bongo, akiwa anadai kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, yeye ndiye ambaye aliwapambania baadhi ya watu kupata kazi. Yani kuna baadhi ya ma DJ ambao wanafanya kazi katika redio, televisheni, kuna baadhi ya marepresenter pia vile vile ambao wanafanya kazi maredioni na kwenye matelevisheni, yeye ndiye ambaye aliwapigia pande wakapata hizo opportunities za kwenda kufanya kazi katika media hizo. Kwa hiyo Dudu Baya bwana amefunguka mambo mengi sana, na haya yote ameyafunguka kutokana tu na the way ambavyo mambo yalivyo baada ya yeye kusemwa vibaya na TID.
Unajua Tanzania nishawahi kuambia hii game ya Bongo ni nzito sana. Mimi ndio msanii pekee Tanzania ambaye kawashika mkono wasanii wengi kuliko msanii yoyote.
Siwezi kuwataja kwa sasa hivi. Pia ma DJ watangazaji ni wengi mno, nimewaingiza kazini kwenye hizi media, wengi mno. Mfano nianze na DJ Tas, huyu wa Magic FM. Mimi ndo niliyemtoa Triple A Arusha, ndo akaja Magic FM mpaka ndo akawa DJ mkubwa Tanzania, mpaka akawa anapata show za UDJ Kenya wapi. Na niliwaambia uongozi wa Magic FM kuna dogo yuko Triple A Arusha, tukawa Arusha tukamsikiliza pale via via, tukawa tunamta, yani mimi sasa namjua ni mkali, lakini wale mabosi wakasema ngoja tumtazame. Alafu mimi nilichokifanya wakati wamekaa wanamtazama hivi anapiga pale via via Arusha, mimi nikazunguka kwa nyuma nikamnong'oneza DJ Tasi, unaona pale wale mabosi nimeshawaambia ni mkali, kwa hiyo piga kwa uwezo, nataka uhamie Magic Dar es Salaam. Na kweli alikumuta kwa uwezo, wazungu wote pale via via hakuna aliyekaa pale pale, wakamwambia una kazi Magic FM muda wote, maliza mkataba njoo. Ndio mnaomsikia DJ Tasi mpaka mikoani huko ma DJ wengi kwenye maklabu. Mimi katika watangazaji tu ambao nitole mfano ni huyu Mchaga OG mnemwona Wasafi, alikuwa kwenye KTV online akanioji pale maisha ya klabu ya Mwenge. Alipomaliza tu interview anabeba kamera na nini, nikamwambia dogo tulia. Nikapiga simu Wasafi, kaambia kuna dogo kanifanyia interview ni mkali, sababu ananiamini nikisema huyu ni mkali. Kaniambia mwambiaje, ndo huyu Mchaga OG akapata kazi Wasafi. Sasa I wonder ana jina aseme pale Wasafi, anamuita TID, ananitukana mimi na TID eti Dudu Baya eleweki, hajulikani hata anachokifanya. Unajua nilishangaa na nilicheka sana. Lakini baadaye nilimuuliza mkemia mkuu wa Mambas 24, hivi kwa nini hao watu waga na watafutia kazi afu baadaye wakanikataa, wananikuaga wananikataa? Mkemia akaniambia, Mamba hujui, hao ukiwapa kazi kwenye media, hizi media wanapigwa miti. Kwa akishapata kazi anaingizwa kwenye kile chumba cha kusaini mambo ya ushoga, na wewe unapinga ushoga, kwa hiyo anakuwa against na wewe. Na wana kibao Wasafi ushaniambia huyu wanaume wanachimba kila siku. Na juzi kati nikazungumza harusi ya Jux, Diamond alivaa kike na mtangazaji alivaa gauni la kike, ni huyu Mchaga OG. Kwa hiyo kumbe kani mind kusema kwamba mtangazaji alivaa gauni la kike Mchaga OG, na yeye kamtafuta TID eti wanidisi. Dogo, you better watch your back. Mimi ndo nimekupeleka Wasafi mpaka leo na jina, na hilo jina sasa hivi linakupa wanaume wanakuchimba mtaro kila siku, una tundu kubwa kama bomba la DAWASA. You better watch your back. This is Mambas 24.